Kampuni ya Nike hapa ulimwenguni imekuwa na umaarufu mkubwa sana kupitia mavazi na hata masuala ya viatu pia. Na kwa watu ambao wanapenda kupendeza, yani imetoko, kuna vile viatu vinaitwa Air Force One ambavyo huzalishwa na kampuni ya Nike na vimekuwepo kwa muda mrefu sana, huku kila mwaka ama kila baada ya muda fulani kuna matoleo mapya yanatoka. Viatu vyenyewe ambavyo navizungumzia ni kama hivi. Though mimi upande wa uvaaji wa viatu huwa sizingatii brandi ya kampuni fulani, ambacho wanaangalia tu ni kwamba kiatu kitanitosha ama kiatu ni kizuri, kiatu kinaweza kuwa na utofauti na viatu ambavyo watu wamevizoea. Huwa wanaangalia hilo sana. Hivyo ndio vitu ambavyo wanazingatia. Wasiangalie brand, sijui hii hapa ni Puma, hii hapa sijui ni Nike na aina zingine za brand ambazo hutoa viatu vikali tu. Sasa kuna huyu designer kutokea Tokyo, Japan ambaye ana umaarufu mkubwa sana kwa nchini Marekani kutokana na mavazi ambayo amekuwa akiya design. Amekuja na viatu vyake ambavyo ameiba Air Force One kutokea kwao Nike na kuiweka katika muundo wake. Tunaweza kusema ni Air Force One look alike, yani kuna namna ambavyo yeye amevitwist kidogo tu, though hapa hajaweka brand ile logo tunaita ni trademark ya Nike, lakini ukiangalia muundo kwa asilimia kubwa ni Air Force One, viatu kutokea kwa Nike. Na kitu kingine tu ni kwamba ambacho kimeweza kuzua gumzo sana kupitia viatu vya huyu jamaa aitwaye Mihara Yasuhiro kutokea kwa Tokyo, Japani. Kupitia viatu hivi ni hii design yake. Huyu jamaa kavitoa katika muundo wa raba na akaweka design ya muundo, tunaweza kusema katika lugha ambayo ni rahisi ama lugha ambayo imezoeleka, yani moka. Viatu ambavyo unaweza kuvalia suruali ya kitambaa, ukavalia sijui suit, yani ukawa katika muonekano ambao ni official. Sasa yeye kwenye hizi raba kaeka katika muundo huo, yani ni raba lakini muonekano ama umbo la viatu ni hivi viatu ambavyo sisi huwa tunaviita moka, viatu official kwa ajili ya suruali za vitambaa, though pia tuna mix sometimes uko umevalia jeans pia unaweza ukavaa na bado ukatokea. So Mihara Yasuhiro kutokea kwa Tokyo, Japani amekuja na hivi viatu ambavyo kwa sasa vimekuwa ni gumzo kubwa sana mitandaoni, watu wakijiuliza hivi hiki kiatu ni nani ambaye atakivaa? Ni katika vazi gani ambalo unaweza ukavalia kiatu hiki na ukapendezea? Tizama hizi picha mbalimbali zenye rangi tofauti tofauti, lakini design ni moja tu. Ukiangalia kuna rangi nyekundu, kuna nyeupe, kuna kijani na zingine. Tizama kupitia hizi picha. Mihara Yasuhiro, designer huyu kutokea huko Japani, alianza kutangaza juu ya viatu hivi mwezi Juni mwaka huu, lakini akaja kutoa matangazo yote ambayo alikuwa ameyaweka juu ya viatu hivi, na sasa ameamua kuifanya kuwa official na kwamba viatu hivi vitawafikia watu mbalimbali ulimwenguni mwaka 2022, ya kwamba ndio vitatoka rasmi. And viatu hivi mimi vimenivutia sana mpaka nimeamua kushare nawe hii taarifa kidogo, ili baadaye vikija kutoka usishangazwe. Ni brand ya Nike? Hapana, hii sio brand ya Nike. Hii ni brand ya huyu jamaa ambaye huwa anadili sana masuala ya kudesign. Ameamua kuja na viatu hivi na sijajua kama Nike wataamua kumwacha kutokana kwamba kwa asilimia kubwa hivi viatu ukiangalia the way ambavyo amevitengeneza ni kama Nike kabisa, lakini kama tukubadilisha muundo kidogo sana. So tutaona kama watamwacha salama ama watafanya bargaining, kama watampa mamlaka kuendelea kuvitoa ama watamzuia kutokana kwamba vinataka kufanana na viatu vyao. Shusha komenti yako, viatu hivi unavipa asilimia ngapi? Je, kwa wewe mwanaume vikiingia sokoni unaweza kuwa mtu wa kwanza pia kuweza kuvipata kwa ajili ya kulijaza kabati lako la viatu. Shusha komenti yako hapo Kibepari, lakini pia kumbuka unaweza kutupata kupitia www.sns.co.tz kupata taarifa zetu kwa njia ya maandishi kupitia blog yetu ya hapa Simulizi na Sauti. Mimi ni Jan Man, Jacob Medek Zedek.